Haya, mtazamaji, tuondoke mahakamani tuangazie sasa masuala ya elimu ambapo wanafunzi wa gredi ya 9 na 10 wataendelea na masomo yao katika shule wanazosomea kwa sasa. Hii ni kulingana na katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akizungumza katika kaunti ya Nyandarua kwenye ziara ya utathmini wa shule katika kaunti hiyo. Kipsang alieleza kuwa serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba wataalamu wa CBC ama mtaala wa CBC utatekelezwa ifaavyo. Vilevile, katibu huyo aliahidi kwamba serikali itaweka maabara katika shule zote za umma nchini kuanzia mwanzo wa mwaka ujao. Aidha, Kipsang alieleza kwamba serikali inaendelea na ujenzi wa maabara 11,000 katika shule tofauti tofauti za sekondari ya awali, ukipenda JSS, kote nchini kwa kusudi la kurahisisha mapito kutoka darasa moja hadi jingine ifikapo Januari mwaka 2026.
January of 2026. I would want to give assurance that so far so good in the junior school and in our primary schools. More so in our primary schools, we did train our teachers. We have supplied all the instructional materials required in terms of books. And therefore, we have fully implemented the competence-based education curriculum in our primary schools. Now we are going to fully implement the junior school in January as we prepare for senior school in January of 2026. I would want to assure all of us that as government, we are already constructing 11,000 classrooms, which are at various levels of completion.